Hebu tuangalie Mheshimiwa Waziri, mfuko wa taifa wa bima ya afya uko hai, uko hoi na unaendeleaje?
Kwanza mfuko wa bima ya afya niwaambie, mfuko wa bima ya afya uko hai na uko salama. Shida ni kwamba wakati tunajaribu kuelezea namna ya waziri wetu alijitahidi kuelezea namna ya kuulinda mfuko wetu wa bima ya afya usipate madhara na uweze kudumu na uweze kuhudumia Watanzania kwa muda mrefu zaidi, wakafikiri kwamba mfuko uko hoi, wakadhani. Lakini tunaposema ni kama alipochangia ule mtu wetu, waziri wetu alikuwa anasema kwa nini upigwe x-ray KCMC ukipelekwa Muhimbili irudiwe bila sababu za kitabibu? Ukirudia mara mbili hiyo x-ray unaongeza gharama kwenye mfuko wa bima afya ambao hazina ulazima.
Gharama.
Kwa nini upigwe CT scan urudie? Lakini wakati mwingine kwa nini utibiwe mara mbili mara tatu bila sababu za kitabibu? Lazima mtu awe na haki yake ya kutibiwa popote, ukitaka hapa leo, kesho pale, lakini kuwe na sababu za kitabibu. Kwa sababu moja, ukiwa unakwenda bila kuzingatia na sababu za kitabibu unatusababishia matatizo mengi. Moja, unaweza ukapata madhara wewe mwenyewe kwa kiasi kikubwa, unapata wewe madhara mwenyewe kwa sababu unaweza ukachanganyiwa dawa, unaweza ukawa mambo mengi yanaweza akakutokea. Lakini wakati huo huo unatumia bima bila sababu za kitabibu, kwa sababu tunategemea basi ukitumia fedha kwenye mfuko wa bima uwe kuna faida ya kitiba unayopata. Kama unatumia fedha na hakuna faida ya kitiba inayopata, hakuna sababu ya kutumia fedha namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi kuna kelele nyingi zinaamka sasa hivi kwamba mfuko unafanyaje, lakini kimsingi lazima kuweka msimamo wa kusema kwamba moja, tunakwenda kwenye bima ya afya kwa watu wote. Tunajua makosa yaliyofanyika nyuma yaliyosababisha ufujaji wa mfuko wa bima ya afya. Kwa mfano, nimekwenda Mbeya nikakuta hospitali, yani kwa mkoa wa Mbeya tu, ule mji wa Mbeya, watu wamefoji kwenye hospitali tu peke yake ya Mbeya, watumishi, hospitali ya kanda, watumishi wenyewe wamefoji, ikaibiwa milioni 147.
Watumishi.
Watumishi tu peke yao. Alafu tukaja mtu mmoja 187 ni mtu kwenye kliniki wanaita polyclinic. Akafungua kliniki yake, akafoji dokumenti, akaiba nani. Nilivyokwenda kufuata hiyo hospitali nikakuta imefungwa. Kumbe ilikuwa ni guest ya mtu, ilikosa wateja, ikapigwa rangi, ikageuzwa kama kituo cha afya. Walipofoji wakafunga na wameondoka.
Mheshimiwa Waziri, hapo ndo nilikuwa nataka kukuuliza kwamba katika uendeshaji wa mfuko huu kuna wakati watu walikuwa wanaotumia vibaya, wanaleta madai hewa, hawakutoa huduma na mambo mengine kama haya.
Yes, yes, yes.
Na baya zaidi, baadhi ya watendaji wetu wakawa wanashirikiana na hao watoa huduma.
Sasa nikwambie tu kwenye mfuko wa bima ya afya kwa Mbeya tu ule mji bilioni 1.62.
Hapo sasa.
Bilioni 1.62. Tunachosema, kwa hiyo waziri wetu alipojaribu sasa kugundua, kuona hayo mambo yote ambayo alituelekeza tukavifuatilia, kuona yale mambo yote, alipokuwa sasa anaseti mifumo ya kuhakikisha haya makosa yaliyotokea nyuma hayatokei tena, watu wengi wakawa na worries mbalimbali kwenye mfuko wetu wa bima afya. Lakini lazima waziri wetu aweke msimamo kwamba hamna namna ambayo tutayumba. Tunasema lazima tuulinde huu mfuko kwa sababu ndio usalama wa afya ya Watanzania.
Sasa.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.